For not one person is righteous before you in his own. Thank you for sending your Son, Jesus Christ, who paid for all our sins and said it was overdone. Speak to us, God, as we open our hearts ready for your word, my God, to transform us, God, to change us, God, to the purpose for which you have intended by the power of your word. Bless everybody, King of Glory. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you very much indeed, everybody. The praise worship team. Want to thank God as ever before when He gives us a powerful revelation by His Holy Ghost. He loves us. Penda kumshukuru Mungu sana sana kama wakati wote Mungu anapotujalia kutupa ufunuo kwa Roho Mtakatifu juu ya jambo lote, anaonyesha anavyotupenda. Bwana asifiwe. Alipokuwa anatupa ufunuo wa mwaka huu, wa mwaka wa kutajirishwa, tumeona kwa namna mbalimbali ambapo neno hilo Mungu wetu amelithibitisha, kama ambavyo alipotupa ufunuo wa mito ya baraka, tunaona vile ambavyo amelithibitisha kwa viwango vikubwa sana. Ndio maana kutupa ufunuo kwamba kutoa sadaka ni kutaka Mungu atutajirishe ni ufunuo wa ajabu sana ambao Mungu ametukusudia kwa njia hiyo atutajirishe, atutajirishe, atutajirishe. Nasema laiti nilipookoka ningekuwa nimefundishwa ufunuo huo toka wakati huo, nisingezembea kumtolea Mungu sadaka. Na wewe ufunuo huo ungekuwa umeupata ulipookoka, usingezembea kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Kusudi kwa nguvu ya maandiko la Mungu kuwataka watu wake kutoa sadaka ni kwa sababu Mungu hapendezwi na hali ya umaskini tuliyokuwa nayo tulipokuwa hatujaokoka, kama ambavyo hakupendezwa na hali ya umaskini ya wana wa Israeli walipokuwa Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni baba yetu. Tunampokea Yesu Kristo tunafanyika wana wa Mungu. Na akiwa baba yetu, baba yetu ni tajiri. Hayuko baba awezaye kufurahia yeye akiwa tajiri aone watoto wake ni maskini. Unanielewa? Unanielewa? Ufunuo wa ajabu sana huu. Kwa hiyo kuanzia sasa badilika. Kuanzia Mungu anafunulia, usizembe, usizuie kumtolea Mungu sadaka. Unapozuia, maana wanasema unatafuta umaskini. Umaskini upo, huhitaji kutafuta. Bwana asifiwe. Umaskini matokeo ya anguko la mwanadamu. Kwa hiyo huhitaji kutafuta umaskini, bali Mungu anataka kutokomeza umaskini wako kwa wewe kumtolea sadaka, ili yeye kwa sadaka hizo akubarikie, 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 akubarikie. Na baraka za Mungu zinatajirisha. Praise the Lord. I want to encourage every person. God is not happy when we live in poverty. It's not the will of God for God's children to live in poverty. Our God is not poor. There's no way God can be happy to see his children live in poverty. Praise the Lord. When we hadn't known Christ, we live in poverty. But immediately after, the Bible makes so clear that you have been blessed with all spiritual blessing in the spiritual realm. Praise the Lord. Praise the Lord. God was not happy of his people in Egypt living in poverty. Just as he was not happy When we never knew him, we lived in poverty. Consequently, immediately after the deliverance of his people from Egypt, the first thing as we read God's word was for God to cause the people to give him offerings out of offerings and completely destroy poverty from his people Israel. Hallelujah. Hallelujah. So powerful this revelation. Tunaona kwa sababu Mungu hakupendezwa na hali ya umaskini watu wako Misri, alipowakomboa kutoka Misri, tunaona mara moja anawaingiza katika kumtolea sadaka, ili katika sadaka hizo atokomeze umaskini. Itakusaidia ukielewa. Ukiendelea kushindana baada ya ufunuo huu, unautafuta umaskini ambao upo. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia tunaona mtu wa kwanza Nuhu alipotoa sadaka ya shukrani baada ya gharika, maandiko matakatifu yanasema Mungu akapendezwa na ile sadaka ya shukrani ya Nuhu. Mungu akashindwa kujizuia. Vile vyote ambavyo Mungu alikuwa amewazuia wanadamu kuvifurahia, akafunguka, akaachilia, akawapa vyote. Akasema kukubariki nitakubariki, kila kubariki kunatajirisha. Piga makofi kwa Bwana. That was Noah. Immediately after the floods, God was so much blessed by thanksgiving offering that was given by Noah. And God immediately thereafter promised to bless Noah in a way. All other things that God had forbidden people to partake, then God became so open, gave everything unto them. Hallelujah. Hallelujah. God's people, let's change. Let's believe and trust God that by our giving, God's intention from our giving is to completely destroy poverty in our lives. And we see the same thing as he did to Noah. We see again to the father of faith, Abraham. Our father of faith, Abraham, when he was open and willing to give offering unto God, the Bible says God confessed and promised to bless him so much so that he would become a blessing to the whole world. Hallelujah. Tunaona baada ya Nuhu Mungu kumbariki, kufunguka, kuruhusu hata nyama iliyoko hali anakula mboga mboga, sema sasa na hata nyama utakula. Anakuja kwa Ibrahim, anasema sasa Ibrahim, hukunizuilia, ulikuwa tayari kutoa sadaka. Sasa najua unamcha Mungu. Sasa najua unamcha Mungu. Na wote wamchao Bwana ndani ya nyumba zao mnakuwa na utajiri, mnakuwa na utajiri, mnakuwa na utajiri, mnakuwa na utajiri. Akambariki baba yetu Ibrahim. Biblia inasema akambariki kwa wingi wa fedha na dhahabu na mifugo kwa sababu ya sadaka. Piga makofi kwa Bwana. Badilika. Tubadilike watu wa Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwamba anaonekana anavyotuelewa, tusingeweza kuchukua yote kwa mara moja. Alipotufunulia mito ya baraka, akatufunulia taratibu, akaendelea kutufunulia kidogo kidogo. Huu ufunuo wa sadaka kutajirisha ni ufunuo mpya ambao amenipa hivi karibuni. Piga makofi kwa Bwana. Nasema kwako, niseme kwa maaskofu wakuu Dodoma kwamba na ninyi pamoja na mimi tulipookoka hakuna aliyetufungua, hakuna aliyetufundisha kwamba kutoa sadaka ni kutajirishwa. Light, tungejua hivyo, hakuna ambaye angezembea kutoa sadaka. Unanisikia? Unanisikia? Usizembee kutoa sadaka, haikusaidii. Kuna yeye atawanyaye, huyo utajirishwa. Verses nyingi za Biblia zinaeleza hivyo.
Unapotawanya, huo utawanya ndio ametupa mito ya baraka mahali hapa. Piga makofi kwa Bwana. Kuna yeye atawanyaye, huyo hutajirishwa. Angalia sehemu ya pili. Kuna yeye azuiaye isivyo haki, huyo huelekea umaskini. Ilikuwa labda hukujua, acha kuzuia isivyo haki. Unavyozuia isivyo haki, Biblia inayosema ukweli sema unaelekea umaskini. Unapokuja hapa tunakuombea, Paulo anasema tunakutajirisha kwa maombi ya baraka tunakuombea usiwe maskini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Nimetiwa moyo wakati Mungu anatupa ufunuo huu, naona na babangu wa kiroho Mwalimu Akasege asema Mungu ili kutuondoa katika maskini alitoa sadaka hii. Piga makofi kama unaelewa. Alimtoa Yesu kuwa sadaka tuondoke katika maskini. Na Yesu Kristo mwenyewe ni sadaka. Nikatiwa moyo. Bwana asifiwe wa Mungu. Usizuie isivyo haki. Pale ambapo Mungu anakuambia toa sadaka ambayo amekuagiza una uwezo wa kutoa, toa. Unapanda. Kila apandaye anavuna. Ukipanda kidogo utavuna kidogo. Ukipanda kidogo utatajirishwa kidogo. Ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Bwana asifiwe kwa Mungu. Mimi namshukuru Mungu sana sana kuwa anatufunulia haya, lakini nataka haya tukiyapokea mimi na wewe tuwasaidie na wengine. Piga makofi kwa Bwana. Tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu alitoa sadaka ambazo zingine hujafundishwa. Alitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, yamkini wamemkosea Mungu. Aliwatakasa watoto wake. Lakini Ayubu katika kipindi chake kwa nguvu ya sadaka, maana alikuwa mcha Mungu. Kumcha Mungu ni pamoja na kuwa wewe unafuata maagizo ya Mungu, unatii maagizo ya Mungu ikiwemo na kutoa sadaka. Mungu akambariki sana sana, akamtajirisha sana sana Ayubu katika kipindi chake. Ayubu alikuwa tajiri kama Ayubu. Piga makofi kwa Bwana. Unanielewa mito ya baraka? Haya yapo kwenye Biblia. Miaka yote tunasoma, lakini wakati wa Bwana ni sasa kuyafafanua, kuyafunua vile ambavyo amekusudia kutuondoa katika umaskini. Bwana asifiwe. Washirika wengi hapa kwa sababu ya uaminifu wao katika utoaji wa sadaka, Mungu amewatajirisha sana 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 sana, amewatajirisha sana sana. Ukiangalia tofauti, wametambua, wamefunua Roho Mtakatifu kwamba kwa njia ya utoaji Mungu amekusudia kuwatajirisha. Ukisoma Mfalme Hezekia, hapo nitaingia katika maandiko haya mengine, nitaingia katika maandiko katika ibada ya pili. Lakini ukisoma Hezekia, Mfalme Hezekia, wana wa Israeli waliopokea ibada, waliopokea sadaka, walifika wakaacha. Alipoinuka kuwa mfalme akabadilisha. Mfalme Hezekia akakusudia kurejesha maagizo ya Mungu yote na ibada zilikuwa zimefungwa. Biblia inasema Hezekia alitoa sadaka zote Mungu alizoamuru. Kila sadaka ya Mungu aliyoamuru Hezekia alitoa. Ndio maana alipokuwa karibu na kufa alijua Mungu ni mwaminifu. Ziko sadaka ameahidi kwamba akitoa zitamponya. Wakati yupo katika hatari asema kumbuka nilipokwenda mbele zako. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Sasa huyu Hezekia Biblia inasema kwa sababu alitoa sadaka zote kwa wingi. Maana ndio wasema Mungu alimtajirisha mfalme Hezekia sana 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 sana. Mungu alimtajirisha mfalme Hezekia. Sasa haya siku zote kwenye Biblia nasoma na wewe unasoma, lakini Mungu Ilimpendeza kutuficha tusioanishe utoaji na wa sadaka na kutajirishwa. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo niwaombeni watu wa Mungu, kama tuliopata ufunuo wa kila neno la kila mwaka na limethibitishwa na hili pokee, achana na kutafuta maskini. Tumekuombea, unabarikiwa. Sadaka Mungu anazotaka zilete. Kama nia ya mtu ipo, mtu ukubaliwe kwa kadri alivyo navyo. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to encourage every person that all these scriptures have been there for years. Not only in my country, Tanzania, all over the world. These scriptures there. But not a person was ever revealed by the Holy Ghost to relate the giving and being enriched, being wealth. It is at God's appointed time now when we see God is living in a number of ways. I understand a person who also shared the same, that also he has been given that kind of revelation, that our giving is to lead us on to eradicate poverty. Praise the Lord, church. Praise the Lord, church. God is so desirous so that we no longer live in poverty. We live to enjoy the wealth of our Father, the heavens, the earth, and everything belongs unto him. Whatsoever belongs to God, also belongs to us as his children. Mbingu mali yake, nchi mali, na vyote vijazavyo ni vyake Mungu. Na Mungu anataka vio vyake vio vyetu. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Therefore, now on, if you really want to enjoy your salvation, obey God in your giving. God doesn't lack anything to demand you to give him anything for anything to make him rich. Mungu amejitosheleza. Hahitaji chochote kwako ili yeye atajirishwe. Kukutaka utoe sadaka ni kwa sababu ameweka nguvu nyingi sana za kutajirisha katika sadaka. Napokupeleka kwa ufupi, kwa kuwa muda, katika maandiko, angalia anawatoa Wanaisraeli kutoka Misri. Kitabu cha Kutoka ndio kinaonyesha Mungu anavyotoa wana wa Israeli kutoka Misri. Katika kitabu hicho tunaona anavyowarundikia masadaka ya kumtolea Mungu. Piga makofi kwa Bwana. Tumeyasoma, lakini sasa kwa kulinganisha na ufunuo wa kutajirishwa. Bwana asifiwe. Angalia vile ambavyo Mungu ndani ya kitabu cha Kutoka, ndio kwanza ametoka tu Misri, ndio kwanza amewaeleza wapasavyo kuishi, lakini anawajaza na masadaka mbalimbali. Sio kwamba wafilisi, no, bali awatajirishe, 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 awatajirishe. With these marks, let me go back to the Bible now. I'll go quickly because I understand all these scriptures will be going through, but never in the relationship of how our offering brings us wealth. Well, let's start now from Exodus chapter 20, verse 24. Tuanzie kuangalia kitabu cha Kutoka na toka tuko mlango wa 20 mwanzoni tu kabisa mstari wa 24. Can we please turn our Bibles to the book of Exodus chapter 20 verse 24? If Bishop Joel, kama mnaweza kunisomea kwa Kiswahili.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24, tasoma kwa jina la Yesu. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Praise the Lord. For those that may not be following Swahili, as long as we have mentioned the book and also the scripture, you can as well go in the language you so desire. Praise the Lord. Kwa wale ambao hawezi kuelewa Kiswahili, kwa sababu nimetaja kitabu na andiko, soma kwenye andiko hilo. Lakini ndio anasema Mungu amewatoa, anasema Musa, nimewatoa katika hali ya umaskini kule, katika maisha ninayopelekea, nijengee madhabahu. Build me an altar. Bring me an offering onto that altar. I will come. Kwenye madhabahu nitakujilia. Nikikujilia kwenye madhabahu nitakubarikia. Piga makofi kwa Bwana. Kubariki hatujaichukulia kama Mungu alivyokusudia. Na ndio maana tunapokutamkia baraka hujazipokea kama vile yeye alivyotuagiza tukutamkia baraka uweze kuzipokea. Lakini baraka za Mungu zinatajirisha. Mithali 10:22. Utasoma kwa watu wako. Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha. Anaposema atakubarikia, manake atakutajirisha kwa sadaka utakayotoa. Piga makofi kwa Bwana. Ameagiza hivyo, tunaona anavyotaka wamtolee malimbuko. Malimbuko ni matakatifu. Na unapomheshimu Mungu kwa mali zako na malimbuko, Mungu anaahidi kukutajirisha, kujaza ghala zako. Soma Mithali 3:9. Mithali 3:9 uone anavyotaka wamtolee malimbuko. Nguvu ya malimbuko kuleta utajiri ni aina ya sadaka ambayo toka kitabu cha Kutoka, sadaka ya kwanza unaiona ni ya malimbuko. Soma pale
Mithali 3 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu.
na 10, ndio
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
ndipo ghala zako zitajaza kwa wingi. Ghala zako kujaza kwa wingi manake kutajirishwa. Piga makofi kama unanielewa. If you honor God with your wealth and your first fruits, God promises to fill all your barns with everything. Hallelujah. Hallelujah. Sasa akisema hivyo ndio nashangaa kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 19 anaagiza mtolee malimbuko. Umenielewa? Tupe Bishop Joel Kutoka 23 mstari wa 19. Maana kwa malimbuko atajaza ghala zako, atakutajirisha. Na kwa malimbuko kwa Ezekiel anasema atazitunza na baraka zako, na baraka za Mungu zinatajirisha, atatunza na utajiri wako. Bila sadaka hata utajiri wako unakimbia, unatoweka. If you read the book of Exodus chapter 23, we see again, right immediately after coming from Egypt, God wants the people to give God first fruits. 23 verse 19.
Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 19, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake.
We see they've just come out of slavery, out of bondage. God now wants them to enrich them. God wants to destroy completely their love poverty. They lived in Egypt. He commands them to bring first fruits. And as we read on, power first fruits is for God to fill your barns. Tunaona wametoka tu kusema mtaniletea malimbuko, na hayo malimbuko yanamfanya Mungu ajaze ghala zako, ajaze maakaunti yako na mapesa, na mapesa, na mapesa. Malimbuko ni matakatifu, donge lote ni matakatifu. Ndio kwanza wametoka huko. Mstari 20, tumeona 20 wajenge madhabahu. 23 tunaona Mungu anataka alete malimbuko. 25, soma 25. Tunaona anataka kwa moyo wa kupenda wamtolee Mungu sadaka, wamjengee patakatifu. Kwa moyo wa kupenda anatafuta wale wampendao, anarudisha utajiri wale wampendao. Kitabu cha Kutoka, sadaka tunaona nyingine Mungu anayaagiza.
Kitabu cha Kutoka 20:25, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Kwa
Kitabu cha Kutoka mlango 25, mlango 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tumelisoma sana hilo andiko, lakini unajua ndio kwanza ametoka Misri, anawafundisha na kuwaagiza wamtolee sadaka zitakazotumika na Mungu kuwatajirisha.
Amen. Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mkononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi.
Nenda mstari wa 8 na vitu vingine.
Mstari wa 8. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Praise the Lord. Mungu anawaagiza Wanaisraeli sasa, wale wenye moyo wa kupenda, sio kila mmoja, wamtolee Mungu sadaka yake, wamjengee patakatifu ili akae kati yao. Na Mungu anawapenda wale wampendao. Mithali 8:17. Hawa wampendao, Mithali 8:21, awaridhishe mali, awaridhishe utajiri. Bwana asifiwe. Unayaona haya, yaone katika mtizamo wa kwamba Mungu anapowatoa Misri, anapowaagiza wamtolee sadaka, kusudi la Mungu ni kuwatajirisha. Piga makofi kwa Bwana kama unanielewa. Wenye moyo wa kupenda wanitolee sadaka yangu, wanijengee patakatifu. Mito ya Baraka tunajua neema ya Mungu ya kuwa na kanisa kama hili ni kwa sababu tulipata fursa ya kutambua kuwa na moyo wa kupenda. Tumemtolea Mungu, tumemjengea jengo ambalo kila anayekuja anampa Mungu tukufu. Piga makofi kwa Bwana. Kila anayeliangalia jengo hili wanampa Mungu tukufu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ametupa fursa wale walio tayari kuonyesha kumpenda Mungu, na anawapenda wale wampendao, ili awaridhishe utajiri. Tuko pamoja kujifunza jinsi ambavyo Mungu aliyokusudia Wanaisraeli wamtolee sadaka, ili wanapomtolea sadaka awatajirishe. Piga makofi kwa Bwana. Na kweli wote waliofunguka eneo hili, wanatajirishwa na Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Wacha wengine waseme ambao hawapo. Mko wengi hapa. Yupo kijana Amon Alois, hamnaye hapa, lakini mwaminifu kwa matoleo yake mbalimbali. Bwana asifiwe. Yule kijana alianza na mtaji wa 60,000. 60,000. Alivyokuwa mwaminifu kwa matoleo yake mbalimbali, mnaelewa alivyotangaza hapa kwamba ana mafuso sijui matatu mangapi. Bwana asifiwe. Lakini Amon ameweza kuleta hata milioni 15 kama zaka. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Na tumekuwa naye katika sadaka zote za ujenzi, na juzi katuma malimbuko milioni 1. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Na ni kijana alianza na mtaji wa 60,000, Lakini sasa anazungumzia mambo mengine. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana, mko wengi hapa ambao kwa uaminifu wenu nashuhudia hapa Mungu ameendelea kuwatajirisha, ameendelea kuwatajirisha, ameendelea kuwatajirisha. Ukikataa, Bwana asifiwe. Ukikataa kulipokea, mimi na mke wangu ni mchungaji wa hatusiti kutoa, hatusiti kutoka, kutoa hatusiti na hatujuti, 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 hatujuti. Mungu ameendelea kututajirisha. Piga makofi kwa Bwana. Thomas Lima alipokuwa anajenga Jangwani akasema, lakini wewe mchungaji sio kama wachungaji wengine, maana aliona tuko na minisa ni patrol mitatu, yote tumeifungua karatasi zake mipya. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Akasema wewe umekuwa tayari, umebarikiwa hata kabla hujawa mchungaji. Piga makofi kwa Bwana. Kusudi la kutoa sadaka ni wewe kutajirishwa. Mtumishi wa Mungu Ijumaa ameeleza vizuri sana sana. Emmanuel Asalile upo, waliokuwepo, ametupa mifano ya watu duniani ambao ni matajiri sana kwa sababu ya zaka. Amemtaja vizuri sana mmiliki wa Colgate. Asema mmiliki wa Colgate alikuwa hatoa 10%, alikuwa anatoa 50%. Anaambia Mungu, naomba kwa zaka hii Colgate isambae duniani kote. Na akasema leo Colgate imesambaa hata kijijini kwako, kijijini kwetu. Kupiga makofi kwa Bwana. Kilichosambaza kumtajirisha mmiliki wa Colgate ni uaminifu wake kwa zaka. Umenielewa? Umeelewa? Alitoa mifano ya watu wengi sana walikuwepo Ijumaa, wanaelewa mifano mingi aliyoisema alipokuwa anainua imani ya watu katika kumtolea Mungu ili Mungu aonekane juu yao. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We thank God by how we have living examples of how people who have been so faithful in giving, God approved them to be enriched in a way you don't even question. You really see them, they are really blessed. Just as Evangelist Emmanuel Salile on Friday, he shared with us on some international great wealthy people like the owner of Colgate. He was not giving 10%, he was giving over 10% for the sake of calling God to have his product to have a worldwide circulation. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo wana wa Israeli ambao Mungu aliwatumia kwa kielelezo cha maana ya wokovu wetu, walipowatoa tu Misri, akawaambia mtolee sadaka za kumjengea patakatifu ili Mungu awaridhishe mahali. Lakini bado ndani ya kitabu cha Kutoka tunamuona ili awapunguzie matumizi ya pesa zao kukabiliana na mabaya, anawaambia mtolee sadaka kwa ajili ya upatanisho wa nafsi zao, ili yeye awaponye mapigo. Sadaka ya utumishi, piga makofi kwa Bwana hapo. Sasa piga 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 sadaka ya utumishi. Nani asiyejua sadaka ya utumishi imetupunguzia mengi mengi ambayo yangetugharimu vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Anawaambia mtoe sadaka ya upatanisho. Kitabu cha Kutoka mlango wa 30. Tuko ndani ya kitabu cha Kutoka, uone Mungu alivyokuwa anaagiza Wanaisraeli wamtolee sadaka. Hakuwa anataka kuwakomoa, anataka kuwatajirisha, kuondolea masumbufu, matumizi ya pesa kwa vitu ambavyo wanaweza kuwasumie. Kitabu cha Kutoka mlango wa 30, soma 12 mpaka 16. If we read in the book of Exodus, we see how God wanted to enrich our people by giving for the sake of atonement over bad things that they would come across in life. As we read in the book of Exodus, chapter 30, verse 12, you can read the after, but read verse 12 and verse 16 for the sake of saving time. Kwa ajili ya kuokoa wakati tuone. Nataka mito ya baraka tubadilike. Mungu anapotuletea ufunuo ni upendo wa Mungu kwetu. Kwa sababu haya maandiko ni Mungu anataka kwa njia ya maandiko imani zetu ziongezeke, na zikiongezeka tusiwe tena wa kulialia na umaskini. Aliyetuahidia mito ya baraka alijua atatufunulia mfumo ambao Kwa kufuata na kutenda hata kuwa maskini tena. Mito ya baraka ni kutajirishwa. Piga makofi kwa Bwana.
Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 12 hadi wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma 12 tu na 16 ili kuokoa wakati, maana sina muda. Nataka tuone vile ambavyo wametoka Misri. Anawaagiza masadaka mengi mengi. Makusudi ya masadaka hayo ni Mungu kuwatajirisha, ni Mungu kuwaondolea kutumia pesa katika yale ambayo Mungu atawashindia.
Utakapohesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo atakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapohesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapohesabu.
Yasiweko maradhi kati ya nani asiyejua maradhi vile ambavyo inasababisha watu kutumia pesa nyingi sana ili kujiponya. Na ndio maana hata Mfalme Hezekia alipougua sana alijua Mungu ameahidi kwa sadaka hiyo anapotoa Mungu atamuondolea maradhi, na kweli Mungu alimuondolea maradhi. Bwana asifiwe. Mstari wa 16 soma pale.
Nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mkononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Ndiyo maana Mungu anataka unapobeba toa sadaka ya utumishi, akuponye mapigo, akuponye mabaya ambayo angekuletea kilio kikubwa sana kama angetokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yetu ambaye alikuwa ametapeliwa milioni 150 na wa Nigeria, anataka kununua vitu kutoka China, anangojea vitu vije, vitu haviji. Wale wanangoja alipe, haoni pesa, kumbe pesa zimeibiwa katikati na wataalamu wa mitandao. Lakini kwa sababu alikuwa anatoa sadaka ya utumishi, anapiga simu, mbona amletee mzigo? Hujalipa. Akagundua kwamba kumbe ameibiwa. Nguvu ya sadaka ya utumishi ikawafanya wale waliokuwa wamemwibia wapatikane chini ya Interpol. Milioni 150 zikarudi kwake, milioni 150 zikarudi kwake, milioni 150 zikarudi kwake. Kwa nguvu ya sadaka ingekuwaje? Yamkini ilikuwa ndio mtaji wake, lakini kwa sababu Mungu anataka kututayarisha kwa nguvu ya sadaka, milioni 150 ikapatikana. Bwana asifiwe wa Mungu. Mpaka hapo tunakubaliana kwamba Mungu ametukumbuka kutufunulia kutoa sadaka ni kwa sababu anataka atutajirishe, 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 atutajirishe. Bwana asifiwe. Nafikiri ulisikia na mwingine alitoa mfano, alipokwenda kule dola 100,000 alisahau chini ya kiti, chini ya mto hotelini alipofika. Lakini alipokuwa anatoa sadaka hiyo alishuhudia kwamba Mungu alimwambia hiyo sadaka ya utumishi unayotoa itaenda kukuponya. Hakujua ameenda China, dola 100,000, hela nyingi sana. Mambola dola 100,000 kiasi gani? Hao wanaojua mambo ya exchange rate. Milioni 250, angalia. Ilikuwa zipotee. Lakini Mungu akamwambia hiyo sadaka unayotoa itaenda kuponya. Kaenda kununua viti. Anaenda kumbe hela hana. Akakumbuka, kaumia. Akakumbuka ameacha kwenye mto. Wanaosafisha wakichukua huwezi kusema ameiba. Lakini wale walikuwa wasafisha, Mungu aliweka utisho juu yao. Hakugusa hata dola moja, dola 100,000 zote zikabaki kwa sababu ya sadaka utumishi. Bwana asifiwe, tumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nitamani tu uone kwamba amewatoa Misri. Kitabu cha Kutoka ndio cha kwanza, anawaanza na masadaka ili awatajirishe. Piga makofi kwa Bwana. Baada maandiko ya machache nikupelekea napomalizia sasa hali halisi wenzetu wana Israeli Walipohamasishwa kama anavyokuhamasisha, wakabadilika, hawakupuuza, wakamtolea Mungu sadaka ambazo Mungu alikuwa ameagiza. Walipofanya hivyo, Mungu aliwatajirisha sana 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 sana, mpaka Mfalme Hezekia akashangaa alipoona yale mabaki ya zile sadaka ambazo wanatoa imekuwa ni milima milima mingi, na ikatengeneza ajira kwa watu wengi sasa wa kutunza waliokuwa hawana kazi, wakatajiriwa kwa kupata ajira ya kuwa mastokipa kutunza sadaka za Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Usiendelee kung'ang'ana na kuzuia isivyo haki kama mkomo wa mtu. Humkomoi Mungu. Mungu anataka akutajirishe, anapokubariki. Unapotoa sadaka unazotoa haifanani na yale ambayo Mungu ataachilia kwako. Piga makofi kwa Bwana. Twende kusoma habari za Wanaisraeli wenzetu kama sisi, pale ambapo walipokuwa wameacha kama wewe ulivyoacha, wakafilisika. Ukiacha kumtolea Mungu sadaka utafilisika tu, maana kuna yeye azuia isivyo haki, huyo huelekea kufilisika. Unanielewa? Ni maandiko. Kama unaamini kumwamini Yesu Kristo unaokoka, na kweli unaokoka, amini kwamba pia ukizuia bila sababu utafilisika, utafilisika. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ametukusudia mito, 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 mito ya baraka kwa njia ya sadaka. Ndio maana anatufunulia pole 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 pole. Watu wasema mito ya baraka wana sadaka nyingi. Ni Mungu ambaye anataka tutoe. Hizo tunazozitoa hajawa nje ya Biblia. Zote hizo ni Mungu ameagiza. Naomba sasa tuangalie kwa kumalizia, muda wangu umenishia. Tujifunze kwa waliotangulia walipokataa kumtolea Mungu, kazi ya Mungu ikasimama, lakini wao wenyewe ilikula kwao, wakapata shida nyingi sana. Hayo kuyapata vizuri unaweza ukasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia mlango 29 mpaka 30, utaona vile ambavyo waliacha kumtolea Mungu sadaka mpaka Hezekia alipoinuka na kuhamasisha watu wamtolee hizo sadaka. Lakini kwa leo kuona vile matokeo ya kuhamasishwa, waliohamasishwa kuleta utajiri kwao ilivyowafaa wana wa Israeli, ili na wewe ikufae. Maana Mungu apendezwi na hali ya umaskini. Unakazana, unajitahidi, asa usijisumbue ili kupata utajiri, usijisumbue ili kupata, usitegemee akili zako, yafanya ambayo Mungu anayatenda. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Ulikuwa unafanya vizuri, unaporudi nyuma utakufa. Na inasema kufanikiwa kwao wapumbavu, ukifanikiwa nje ya maelekezo ya Mungu asa mtangamia. Usione mafanikio yoyote yatakufaa kama itakuwa nje ya kupuuzia maagizo ya Mungu. Ndio amesema kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua. Kufanikiwa kwa wapumbavu, mpumbavu ni yule ambaye anajua mambo ya kuyafanya hayafanyi, na bado anafikiri atafanikiwa. Mafanikio yakiwepo hayo yatakuangamiza. Mithali 1:32. Piga makofi kwa Bwana. Tuangalie wenzetu napomalizia Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31, vile ambavyo hili jitu mbalo maandiko yasema hajakuwepo aliyopendeza moyo wa Mungu wafalme wa Israeli kabla na baada Mfalme Hezekia, maana alijali sana maagizo ya Mungu. Soma kuanzia mstari wa 3, saa 3 mpaka wa 10, tuone vile ambavyo walipohamasishwa, kama unavyohamasishwa hawakuifanya mioyo yao migumu, maana hayuko anayependa kufilisika. Ukitaka kufilisika, puuzia haya, utafilisika tu, maana ni Biblia inasema. Lakini kwa maandiko haya Tunaungama na kutubu pale ambapo hatukutenda ipasavyo. Mungu anasema kosa, Mungu anasamehe dhambi, Mungu anasamehe uovu, atusamehe. Tunaanza upya, tunaanza upya, tunaanza upya, tunaanza upya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bishop, tusome pale. Namalizia andiko kwa yote kiwano mengi, lakini liko somo ambalo Mungu ametukusudia pamoja na yote tuliyotangulia, tupate nguvu ya sadaka zilizoamriwa na Mungu kututajirisha.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 3 hadi wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu
Sikiliza hapo. Hapo ndio anahamasisha. Sikiliza hapo. Rudia hapo Bishop Joel.
Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidishe katika Torati ya Bwana. Mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za mwana wa Yuda. Wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo. Nitarudia mstari wa 6. Na wana wa Israeli na wa Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Katika mwezi wa 3 wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa 7. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamuhimidi Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki
Endelea.
akajibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa amewabariki watu wake, na kilichosalia ndicho akiba hii kubwa.
Bwana asifiwe. Walipohamasisha wana wa Israeli waliokuwa wameacha kumtolea Mungu sadaka, Hezekia anasema sadaka za kuwafanya watumishi wake waweze kujibidisha katika kazi yake, walitoa kwa wingi sana sana sana. Waliotoa kwa wingi, Mungu akawabariki sana sana. Maana Mungu akawatajirisha sana sana. Piga makofi kwa Bwana. Mpaka makuhani waliokuwa wameacha kazi, maana hakuna walio tayari kuibeba kazi ya Mungu, walikula wakashiba na kusaza, na zikabaki kwa wingi sana, ambazo zikatengeneza ajira kwa masokipa wengi wengi. Ukiendea pale chini unaona masokipa wengi walioajiriwa wakapata kazi, wakapatajirishwa, kwa sababu watu wamebarikiwa na Mungu. Baada ya kutoa sadaka wametajirishwa, ajira zikaongezeka. Piga makofi kwa Bwana. Kwa maelezo haya, kwa sadaka chache tulizojifunza, tuone vile ambavyo kusudi la kutolea Mungu sadaka, sisi ambao tulipokuwa hatujaokoka wote tu mashahidi maisha duni tuliyokuwa nayo. Praise the Lord. We all know prior to our salvation how we lived in poverty, regardless of what you happen to be.
Bila kujali ulikuwa nani. Unaweza ukasema mimi nilikuwa sijasoma. Sisi wenzako tulisoma. Mimi nikiwa na master's degree na mke wangu akiwa na master's degree, lakini maisha yalikuwa duni. Piga makofi kwa Bwana. Usiwasema hukusoma, usiwasema hukusoma ndio ilikuwa maisha duni. Nje ya wokovu, mfumo wa sadaka, huwezi ukawa maisha tofauti na maisha duni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipookoka, haleluya. Tulipookoka, haleluya. Maana elimu zetu ikajulikana. Bwana asifiwe. Tulipookoka, maana vyeo vyetu, usi ukasema ukuwa na cheo. Mimi nilikuwa mkuu wa idara, chief internal auditor wa mashirika ya umma, kuanzia bora, mamlaka ya chai, bodi ya chai, chief internal auditor, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya ndani. Lakini maisha yalikuwa duni. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilikwambia nikitaka kwenda nyumbani kwangu, nilikuwa napigia simu marafiki zangu, jamani, mpo kijijini? Wakisema wapo, jamani, nakuja kidogo huko, nitafikia kwenu. Piga makofi kwa Bwana, maana hata kwa kufikia sikuwa nako. Elimu ninayo, natembea migari ya kampuni. Nilikuwa na kigari kimoja Mitsubishi Lancer, kinapendeza kweli lakini maisha duni. Wakanipandisha kunipa Mitsubishi Galant. Ikienda pale benki kuu, wafanyakazi kimpeleka mke wangu, madereva wote wanalishangaa, maana ile dashboard yake linatisha. Bwana asifiwe. Lakini maisha duni. Bwana asifiwe. Tulipookoka, haleluya, tulipojua nguvu ya sadaka, mambo yakabadilika. Unanielewa? Unanielewa? Badilika kuanzia sasa, kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, kwa sababu kumzuilia mwanao, najua sasa wamcha Mungu. Kutoa sadaka ndio kunapima unavomcha Mungu. Unavomcha Mungu unapimwa na utoaji wa sadaka zako. Utoi sadaka haumchi Mungu. Nami nasema heri amchaye Bwana, apendezwa na maagizo yake, wazao wake watakuwa hodari. Unapopendeza kwa sadaka, watoto wako watakuwa hodari, watoto wako watakuwa watoto wako na watoto wetu. Mito ya Baraka Church sio siri. Haleluya. Kila mzazi ananitia moyo kwamba watoto wake shuleni kwake wanakuwa hodari, wanakuwa hodari kwa sababu ya ufunuo aliotupa wa kumtolea sadaka. Usipuuze. Bwana asifiwe. Na mstari wa 3 anasema nyumbani mwake mtakuwa na utajiri. Nyumbani mwake mtakuwa na utajiri kwa sadaka. Unanielewa? Mungu atusaidie. Haya mambo kwa upendo na upendeleo anatufunulia hapa, ndio tunaenda kufundisha watu wengine. Nikwambia nilipokuwa Dodoma nilikuwa nimepata ufunuo, niwaambia maaskofu wakuu kwamba na ninyi na mimi tulipookoka hatukuwahi fundishwa kutoa sadaka kwamba kunatajirishwa, na ndio maana tulikuwa tunazembea, tunatoa chochote kinachotokea mfukoni tunatoa. Hufikiri apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi Mungu ametufunulia ukweli huo, na ukweli huo sio Tanzania tu, hata huko Marekani nilipokwenda nao ni mfumo wa visaraka viwili vile, visaraka viwili tu. Kwa hiyo Mungu anapotufunulia hatua kwa hatua mito ya baraka, mfumo wa sadaka, na leo hii sadaka ni kutajirisha. Usizembee, usizuie. Ninapomalizia kutoa mfano kwetu ninakotoka na wewe kwenu unakotoka, ni ukweli huo. Watu wanaokwenda makanisani kutoa sadaka, maisha yao na nyumba zao Zinapendeza na watoto wao wamesoma. Piga makofi kwa Bwana. Maana kanisani wanatoa sadaka, sadaka zinatajirisha. Nimekueleza pima kunakotoka. Mimi nakotoka, waliosoma walio wengi ni wale ambao katika nyumba zao wanaenda kanisani kutoa sadaka. Unanielewa? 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 Kwa hiyo tubadilike watu wa Mungu. Kutuletea ufunuo huu ni kama ufunuo mwingine ambao Mito ya Baraka Mungu ametuletea alipotuletea mwaka wa kufurahishwa. Nimekuambia limethibitishwa kwa namna mbalimbali, utake usitake. Wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga wanashuhudia vile ambavyo mwaka huu mwaka wa kufurahishwa. Wachimbaji madini wadogo wadogo, mwaka jana mwaka kuna mambo makubwa, wewe uliona mambo makubwa ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Mambo makubwa tuliyaona mwaka jana yalivyokuwa, mwanzo wa mwaka ni mwisho wa mwaka. Mwaka juzi mwaka kuteka nyara, mwaka kuteka nyara. Pokeeni ufunuo huo kwa ushuhuda na uthibitisho wa funuo zote hizi. Mungu akithibitisha, na huu upokee utakusaidia. Jana sielewi kwenu, maeneo mengi Dar es Salaam yalikuwa na shida ya umeme mengi, lakini katika mwaka wa kuteka nyara Mungu alitupa automatic generator KVA 75, hatukuona shida ya umeme. Piga makofi kwa Bwana. Watu walikuwa wamekatiwa kutazama mpira maana umeme haupo, lakini katika mwaka wa kuteka nyara alipotupa generator KVA 75, umeme ukijikata tu linajiwasha, umeme ukija tu linajiwasha. Piga makofi kwa Bwana. Na yeye asema haya, uone ufunuo wowote aliyotufunulia mahali hapa Mungu wetu umethibitishwa. Unanielewa? Pokea ufunuo huu, utakusaidia wewe na watoto wako. Usiwe maskini tena, usiwe maskini tena, usiwe maskini tena, usiwe maskini tena. Tusimame, tukubali. Katika wakati wa ujinga tulikuwa hatujaelewa madhara ya kupuuzia utoaji wa sadaka. Hata tulipotoa haikuwa katika namna ambayo Mungu ametukusudia. Tukiungama dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kututakasa na uovu wote. Twende mbele za Bwana. Baba yetu Mungu wa rehema, twaja mbele zako. Neno lako linasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, kweli haimo ndani yetu. Mara ngapi hatujatoa sadaka unazotuagiza vile ipasavyo? Maana tulikuwa hatujajua kusudi lako jema kuwatoa watu wako Misri, kuwaondolea umaskini wa Misri. Toka umewatoa ukawaagiza kutolea masadaka mbalimbali. Kwa sadaka hizo tunaona kusudi lako ili kwa Mungu kuondolea umaskini na kuwatajirisha. Baba, tamaa, samehe tu, samehe Mungu wetu. Mungu tusaidie, geuza kama ulivyogeuza mioyo ya Wanaisraeli walipohamasishwa, walipofundishwa, wakabadilika, walipobadilika wakatoa sadaka ulizoagiza, wakatajirishwa, wakabarikiwa. Na sisi Mungu wa rehema, kwa nguvu ya mafundisho, ili Mungu wa rehema tuonekane kwamba kweli ni mito ya baraka tunayotembea ndani yake. Watu wasijiulize, wakituona tu waone hakika tunatembea katika mito ya baraka kwa sababu ya ufunuo wa sadaka mbalimbali Baba uliotufunulia mahali hapa, tunavyotoa kwa uaminifu kama Wanaisraeli walivyotoa. Baba Mungu wa rehema, uliwatajirisha. Baba kawatajirishe, Baba kawatajirishe watumishi wako hawa katika Yesu Kristo. Yale ambayo macho hajaona, masikio hajasikia, mioyo haijawaza, ulioandalia wakupendao watumishi wako kwa nguvu ya mafundisho haya wakaona hayo yote kwa sababu Mungu wa rehema, hata wakati wa maangamizo wale wakutolea sadaka za moyo wa kupenda unawahifadhi. Nani ajuaye Maangamizo yanapoinuka juu ya watu wako Baba, kwa sadaka za upendo, za maendeleo, ukawahifadhi kwa sadaka ya utumishi tunakutolea mahali hapa Baba, katulinde na mabaya zote na maangamizo ya zote, kama ulivyokusudia, kama ulivyoeleza wana wa Israeli kwa sadaka ya utumishi. Mungu wa mbingu na nchi, nasema malimbuko ni matakatifu, tunza kulinda baraka zetu katika nyumba zetu, kujaza ghala zetu, watumishi wako Mungu, kwa sadaka mbalimbali uliotufunulia mahali hapa, tunapokutolea, timiza ahadi zako zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Tukae. Tukae. Kinacho nisikitisha ni pale ambapo ufunuo unapokuja hapa hatupokei, napenda kufundisha kwa wengine, wanaupokea wanafanya mambo makubwa. Tusifanye hivyo. Piga makofi kwa Bwana. Ufunuo huu Mungu ametuletea ili mito ya baraka iwe kweli katika maisha yetu. Lakini pia kokote tunakwenda wafundishe kwamba kusudi la Mungu kuwataka watu wake wamtolee sadaka ni Mungu atokomeze umaskini katika maisha yao. Sisi ni shahidi, Mito ya Baraka ni shahidi. Wote mlioko hapa mnafahamu kwa nguvu ya sadaka mlizotoa hapa Bwana alivyotokomeza umaskini katika maisha yetu. Bwana alivyotokomeza umaskini katika maisha yetu. Watu walikuwa wapangaji, wanapanda daladala, leo hii wana nyumba zao, wana magari yao. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Mito ya baraka Bwana amekusudia kwa njia ya sadaka. Upo hujaokoka, huwezi kumtolea Mungu sadaka, maana kutoa sadaka ni swala la imani. It's impossible to please God without faith. Tunapotoa sadaka ni kuamini kwamba yale Mungu aliyotuahidi kwamba atatuletea, atatuletea. Lakini kama hujaokoka huwezi kuwa na imani kwa hayo Mungu anaoagiza. Kama upo hujaokoka, nikualike katika maisha ya kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. If you happen to be in a midst, you have not given your life to Christ, I invite you now. I invite you now to accept Christ as your personal Lord and Savior, for you to completely destroy pit of poverty by knowing the power of offering to enrich you. Amen. Tusimame, tuseme haya maneno. Sema, e Mungu, ni asubuhi ingine na haja kwako. Yako mambo mengi unayoyaelewa katika maisha yangu yaliyo machukizo mbele zako, ambao ni uasi, na uasi ni dhambi. Kwa ajili ya hayo nakuja kwako nikiungama na kutubu pamoja na wale wote wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, walio tayari kukupokea Yesu Kristo ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Umbika ndani yangu kwa upya jinsi ambavyo umenikusudia kwa mafundisho haya. Na kushukuru Bwana Yesu. Sasa nakuomba ulifute jina langu katika kitabu chako cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Naamini kuwa nimeokoka, dhambi zangu zote hutazikumbuka, takuwa mbali na mimi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Nimeomba haya kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba baraka juu yako. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru maana umesema Mungu wa rehema watuponya magonjwa yetu yote kwa kadri ambavyo Mungu wa rehema, mshahara wa dhambi ni mauti, Mauti haiji mpaka magonjwa. Kwa maungamo haya watumishi wako Mungu, tuko mbele zako, ponya kila na mashambulizi. Mungu, tupatie kile haja mioyo yetu, ni watoto wako Mungu, ni mapenzi yako tufurahi katika Bwana siku zote, tena kwa mwaka huu, mwaka wa kufurahishwa kila mmoja wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Mwaga fedha na dhahabu mikononi mwetu, fedha na dhahabu ni mali yako. Katika Yesu Kristo tujaze kwa nguvu za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Mungu tujaze katika Yesu Kristo tunda la Roho Mtakatifu, tupe ari na shauku ya kutumikia Bwana kwa njia zote katika Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa rehema kwa habari za taifa letu, tunaungama na kutubu kwa maovu yote ambayo kama taifa tumeyatenda kwako, ambayo ni mengi mno. Nikumbuke umesema akiwepo hata mtu mmoja aishie kwa haki, atafutaye uaminifu, kwa njia ya mtu huyo utaisamehe nchi. Kwa ajili ya watumishi wako mahali hapa, isamehe Tanzania, iponye Tanzania, ilinde Tanzania, ibariki Tanzania, rejesha umoja, mshikamano na amani katika nchi ya Tanzania. Wajalie viongozi wetu Mungu, tenda kwa haki, wape busara, moyo mkuu, wape akili nyingi sana kujua iwapasavyo kukabiliana na changamoto, maana nao ni wanadamu, wana madhaifu ya kibinadamu, bali Mungu wa rehema ndio utoshelevu wetu. Tunainua mikononi mwako, ni maagizo yako, dua, sala, maombi ya shukrani yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na mamlaka. Kae kwa amani na utulivu. Tanzania imekuwa makimbilio ya mataifa mbalimbali waliokosa amani, kani ambao Mungu dhambi zilikuwa nyingi. Mwaka 2025 unasema kwa kadri hiyo hiyo unaachilia neema izidio. Tunaomba neema izidio juu ya taifa letu, tunaomba neema izidio juu ya Tanzania. Rejesha Mungu wa rehema heshima ya Tanzania kwa amani na utulivu katika jina la Yesu Kristo, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Yesu Kristo uliye mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, tunaomba huduma ya upatanisho ndani ya taifa letu katika Yesu Kristo, tukikumbuka watu wako Israeli, tunaliombea taifa la Israeli amani, umoja, wape kushinda. Tunaombea amani ya Yerusalemu, kila silaha inayofanyika juu ya watu wako haitafanyika